Mwanamichezo, kama ambavyo unashuhudia hapa ni makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani, na tayari mzigo wa jezi mpya ambazo zinazinduliwa kuanzia majira ya saa 6 tayari umeshafika hapa kama ambavyo unashuhudia nyuma yangu, ukiendelea kuwasilishwa hapa makao makuu ya klabu ya Yanga hapa Jangwani. Mabalo ya kutosha yamefika hapa, na kama ambavyo meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga ameelezea ni kwamba jezi hizi zitapatikana hapa makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani, lakini pia kwenye maduka ya GSM popote pale yalipofika hapo na ujipatie jezi mpya hizi za Young Africans ambazo wenyewe wamezipa jina la mtoko wa taifa wa msimu 2025-26. Mariam, unaweza kuonyesha namna ambavyo mabalo haya yaliyosheheni jezi mpya za 2025-26 zikiendelea kuteremshwa hapa ili zianze kuuzwa mara tu baada ya utambulisho huo ambao utafanyika kwenye blog mbalimbali za klabu ya Young Africans, haswa kwenye mitandao ya kijamii, kwenye app, lakini pia kwenye official account ya Instagram na maeneo mengine ambayo wanaweza kwenda kuyazindua. Na kama alisema kwamba jezi hizi zina ubora mkubwa sana. Ni jezi ambazo zina ubora mkubwa sana, mtoko wa taifa kama ambavyo wanashuhudia. Na alisema kwamba jezi zitakapozinduliwa tu stori zote zitakuwa ni kuhusiana na jezi hizi za klabu ya Young Africans. Wao hawajataka mambo mengi, wametaka kwenda kuzindua moja kwa moja. Tazama mabalo yapo ya kutosha, usije ukasema oh, nikienda nitapata kweli jezi, nikienda itakuwaje? Tukuhakikishie tu kwamba jezi ziko hapa kama ambavyo nashuhudia mabalo hayo yakiwa yanamalizika hapo kuteremshwa kufika hapa makao makuu ya club Jangwani, lakini pia yapo ambayo tayari yameshapelekwa ndani tayari kwa utaratibu mwingine kuanzia ikifika saa 6 na kamili juu ya alama wenyewe wanasema hivyo, basi jezi hizo zitakuwa zinaanza kuuzwa hapa, na nikuambie tu tayari wananchi wako hapa, kundi kubwa la wananchi liko hapa wakiwa wanasubiri muda uweze kufika ili waweze kujipatia jezi zao mpya za klabu ya Yanga kwa msimu ujao. Kama ambavyo unashuhudia, unaweza ukaona taratibu zilitolewa kwa wafanyabiashara ambao walikuwa wanataka kuweka oda PC kuanzia 600, lakini pia hivi sasa unaweza ukajipatia kwa bei ya rejareja ambayo ni shilingi za Tanzania 45,000. Taarifa nzuri ni kwamba Mpenja TV tuko hapa kabla na baada ya uzinduzi huo. Tumepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wananchi ambao wamejitokeza, lakini pia utapata nafasi ya kuzungumza na wananchi baada ya jezi hizo sasa kuwa hadharani kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Nikukumbushe tu Mpenja TV tunapewa udhamini mkubwa na kampuni ya kubashiri ya Leon Bet, ambapo wanakuambia ni chimbo linalotema washindi, ikiwa ni Simba la mikeka. Hivi sasa tembelea mkwanja wa anniversary, ukishinda pesa Baraka Addison Mpenja atakuongezea pia pesa hiyo, kwa maana utashinda mara mbili. Kama ni 50,000 basi Baraka Mpenja yeye atakuongezea pia shilingi 50,000 za Kitanzania. Tembelea promo code ya 444 ama 444. Lakini pia unaweza kutembelea tovuti yao ambayo ni www.leonbet.co.tz ili tu uweze kuondoka na maokoto hayo kutoka kampuni hiyo ya Leon Bet. Endelea kushuhudia mzigo huu wa jezi za klabu ya Yanga zikiwa zinawasili hapa kwenye makao makuu ya klabu hapa Jangwani.